Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalus salati wa atammus salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amalan salihan wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuman ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين اللهم آمين. Tukiwa tupo katika milango ya mwisho, leo tupo katika kitabu al-Jihad, na jana tulitoa maelezo dogo kuhusu fikra za jihadi na yanayofanywa na baadhi ya makundi na mtazamo wa Uislamu kuhusu mambo hayo. Tukaeleza tukasema kuwa Uislamu uko mbali na fikra hizo. Suala la jihadi ni suala lipo katika Uislamu, lakini liko na maelekezo yake. Si kila mtu aweza kutangaza jihadi kwa matakwa yake yeye kama yeye, ila kwa idhni ya sheria, kwa maelekezo ya sheria, kwa mujibu wa kitabu na sunna, bifahmi salafi salih. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa. Abdullah ibn Abi Aufa asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ayamihi, katika masiku yake, allati, ambayo, laqiya fiha, alikutana katika masiku hayo, aladuwa, na adui. Abdullah ibn Abi Aufa asema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku ambayo alikutana na adui, intadhara, alisubiri kidogo. Intadhara, alisubiri, hata idha malat shamsu, mpaka lilipomili jua. Hata idha malat shamsu, mpaka lilipomili nini? Jua, yani lilipopinduka upande wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku aliyokutana na adui alisubiria, intadhara, alisubiria, yani alisubiria muda usogee kidogo, kama ilivyokuja riwaya katika Sahih Bukhari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapokwenda katika vita, kama ni mwanzoni mwa au kama inakaribia kuingia kwa dhuhuri, basi anasubiria mpaka adhuhuri iingie, jua lipinduke, watu waswali wamalize, kisha ndio waingie katika vita. Kwa hiyo miongoni mwa masiku ambayo Mtume alikutana na maadui zake, alifanya subra mpaka jua Lilipomili upande wa pili, qama fihi, Mtume akasimama kwa maswahaba, faqala, akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, ya ayuha nnasu, enyi watu, la tatamannau, musitamani, liqaa aladui, kukutana na adui, sitamani kukutana na adui. Wasalu llaha alafia, na muombeni Allah alafia. Neno alafia lina maana nyingi. Moja ya maana ni afya, lakini pia lina maana ya msamaha pia. Alafia lina maana ya nini? Ya msamaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala afya. Fa idha laqitumuhum, pindi mtakapokutana na maadui zenu, fasbiru, basi vumilieni. Fasbiru, vumilieni. Na neno afya pia lina maana ya an-nasr, ushindi. Hiyo ni maana ngapi? Ya tatu. Na lina maana ya nne ambayo ni al-aunu, pia ni msaada. Neno al-afya. Kwa hiyo yote maana yake yanakusanyika katika neno hili moja, msaada pamoja na ushindi pamoja na nguvu pia, upewe afya kupambana na adui yako. Fa idha laqitumuhu, pindi mtakapokutana na maadui zenu, fasbiru, subirini, vumilieni, vumilieni. Waalamu, na mtambue, anna aljannata, hakika pepo, tahta dhilali suyufi, pepo ipo chini ya mapanga, nini, chini ya vivuli vya mapanga. Waalamu, tambueni, anna aljannata, hakika pepo, tahta dhilali, iko chini ya kivuli, asuyufi, cha mapanga. Yani vile watu wanapokatana vile, ukikatwa basi ndio pepo yako. Thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akasema, Allahumma munzila alkitabi, ewe Allah mwenye kuteremsha kitabu. Allahumma munzila alkitabu, ewe Allah mwenye kuteremsha kitabu. Wa mujri sahaba, wa mujri sahabi, na mwenye kuendesha mawingu. Wa hazima alahzabi, na mwenye kuyashinda makundi. Wa hazima alahzabi, na mwenye kuyashinda makundi. Ihzimhum, washinde hawa maadui. Ihzimhum, washinde maadui. Wansurna alaihim, na utunusuru, yani utupe msaada tuwashinde maadui zetu. Hii ni dua ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaiomba katika vita. Dua hii. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema, ribatu yaumin, kulinda siku moja, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairun, ni bora, min ad-dunya, kuliko dunia, wa ma alaiha, na vilivyomo. Ribatu yaumin, kulinda siku moja, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, khairu, ni bora, min ad-dunya, kuliko dunia, wa ma alaiha, na vilivyomo. Yani watu wakiwa katika vita, ukaambiwa shekhe, mkalinde kidogo kule bondeni kule, Nenda ukalinde. Hii yaitwa ribatu. Na hili neno ribatu lina maana nyingi. Moja ya hiyo maana, na ndio inakusudiwa hapa, ni kulinda. Lakini kuna ribatu kwa maana ya kusubiria. Baada ya kumaliza swala fulani hautoki mpaka swala nyingine, kama vile itikafu. Hiyo pia huitwa nini? Ribatu. Lakini hapa Mtume akusudia kulinda. Fi sabilillahi, maana yake tupo vitani, hatuwezi kulala wote, yani wanajeshi wote walale, haiwezekani, lazima wengine wapatikane kulinda. Kwa hiyo Mtume asema kulinda siku moja katika vita ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wa mawdhi'u sauti ahadikum, na sehemu ya fimbo ya mmoja wenu. Wa mawdhi'u sauti ahadikum, sehemu ya fimbo ya mmoja wenu, min aljannati, katika pepo, khairun, ni bora, min ad-dunya, kuliko dunia, wa ma alaiha, na vilivyomo. Yani katika pepo sehemu ambayo kunakaa fimbo, sehemu hiyo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Warauhatu, na kutoka mchana, kutoka mchana, unatoka mchana unakwenda katika vita, yaitwa arrauha. Warauhatu, na kule kutoka, yaruhuha, anapotoka alabdu, mja, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warauhatu, na kule kutoka mchana, yaruhuha, anapotoka alabdu, mja, fi sabilillah, au alghadwa, au asubuhi. Alghadwa ni asubuhi, kutoka asubuhi kwenda katika vita. Khairun, hilo ni bora, min dunia, kuliko dunia, wa ma fiha, na vilivyomo katika dunia. Kwa hiyo hizi hadithi zinaonyesha ubora wa jihadi na ubora wa mtu kutoka kwenda katika nini? Katika jihadi, na ubora pia wa mtu akiwa katika jihadi akawa mlinzi. Kaambiwa leo ni zamu yako kulinda. Ili jambo ilikuwa kwa wanajeshi liko na sharafu kubwa sana, liko na utukufu mno, na Mtume akawaeleza maswahaba fadhila zake kuwa ubora wake ni kuliko dunia na vilivyomo, kuliko dunia na vilivyomo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume amesema, intadaba Allah walimuslimin. Riwaya Muslim yasema tadhammana Allah, maana yake ni moja, Allah amedhamini. Intadaba au tadhammana Allah, Allah amedhamini, Allah amemdhamini. Liman kharaja fi sabilihi, yule atakayetoka katika njia yake. Liman kharaja fi sabili, yule atakayetoka katika njia yake. La yukhrijuhu, hakuna kilichomtoa, illa jihadun fi sabili, isipokuwa ni kupigana katika njia yangu. Hakuna kilichomtoa illa jihadun, isipokuwa ni kupigana, fi sabili, katika nini? Njia yangu. Wa imanun bi, na kuniamini mimi. Ametoka amekwenda vitani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini yeye. Wa tasdiqun bi rasuli, na kumsadikisha nani? Mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa alayya, Basi Allah anasema mtu huyo, fahuwa, mtu huyo, alayya, kwangu mimi, dhaminun, yuko na dhamana. Mtu huyo kwangu yuko na nini? Na dhamana, yuko na ahadi yake. An udkhilahu aljanna, nitamuingiza peponi. An udkhilahu aljanna, nimuingize peponi. Au urji'ahu, au nimrejeshe, ila maskanihi, katika makazi yake, alladhi, ambayo kharaja minhu, alitoka huko. Au nimrejeshe ila maskanihi, katika makazi yake, alladhi, ambayo kharaja minhu, alitokea huko. Nailan, akiwa amepata, manala, kile alichokipata, min ajrin, katika ujira, au ghanima, au akipata na nini, na ghanima. Kwa hiyo Allah amechukua dhamana kuwa mtu anayetoka kwa ajili yake kwenda katika vita, Allah amechukua dhamana mtu huyo atamuingiza peponi, kwa maana akifa anakwenda peponi. Kama hatokufa katika vita hiyo, Allah atamrejesha mtu huyu nyumbani kwake akiwa amepata alichokipata katika ujira, atarudi nyumbani kwake na thawabu, au atarudi nyumbani kwake pia akiwa na nini? Na ghanima. Sababu kawaida ya vita kuna kushinda na kushindwa. Katika vita hakuna draw, si mpira wala labda watu wamepigana sana ni draw. Kule mambo ni mawili tu, kama Allah anavyosema illa ihdal husnayaini, mambo ni mawili tu, upigwe ufe au upone basi. Sasa katika haya mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala ametaja dhamana ambayo ameichukua. Ima atakupa malipo ya pepo kama umekufa, au kama si hivyo urudi nyumbani kwako ukiwa salama au na majeraha, lakini ukiwa umepata ujira wako pamoja na ghanima. Hiyo au ghanima, au ghanima, maana yake kuna muda yawezekana ukarudi vitani una ujira tu, una thawabu, ila hauna nini? Ghanima. Maana yake hiyo vita mmepigika, kwa hiyo hamkuchukua nini? Hamkuchukua ghanima. Kama ilivyokuwa katika vita ya Badri, Waislamu walishinda, waliua washirikina 70 na wakateka washirikina 70, na walipata na mali nyingi tu, farasi, ngamia na nini. Lakini vita ya Uhud hawakupata kitu, hawakupata kitu, bali Waislamu walipigwa katika vita ya Uhud. Waliuliwa watu wangapi? 70 pia. Watu 70 waliuliwa, mpaka makafiri wakasema alharbu bainana sijalu, vita yetu sisi na nyinyi ni sijalu. Sijalu ni ile vita kwamba leo mnatupiga, kesho tuwapiga, leo mnatupiga, kesho tuwapiga. Kisha wale washirikina wakamwambia Mtume, mauiduna albadru alqadim, ahadi yetu bado haijaishia hapa. Leo Uhud tumewapiga, halafu mwakani twaja tena ili tuwamalize, msiwe na nguvu. Lakini ule mwaka ulipofika pale Maka, kiongozi alikuwa ni Abu Sufyan. Ikawa Makureishi hawana nguvu ya kiuchumi, hawana pesa, hawana vyakula. Sasa Abu Sufyan asema, jamani, mwaka jana tulimwambia Muhammad tutakuja kukupiga, lakini sasa mwaka huu hatuwezi kuanzisha vita kwa sababu hatuna uwezo wa kiuchumi, tufanyaje? Ndio likatafutwa kundi la watu, Makureishi wakatafuta watu wakawaambia, nendeni Madina, halafu mkifika Madina mnaanza kueneza hofu, semeni kwamba Makureishi bwana wamejipanga kweli kweli, wana silaha, wana watu, wana jeshi, wana vyakula. Kile kikundi kikatoka kikaenda Madina, kikawa kinasambaza nini? Ile sumu, ili Waislamu waogope, wajue kwamba labda washirikina ni wengi, hatutaweza kwenda. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Kwa kuna watu walikwenda Madina wakawaambia watu wa Madina, bwana, kuna watu Makoreshi wale wamejikusanya kwa ajili yenu. Fakhshawhum, wakawaogopesha. Walijua wakisema hivi tutawaogopesha. Allah asema fazadahum imana, Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia imani. Na mtume alitoka sallallahu alaihi wasallam, mtume akachukua jeshi akatoka, akawasubiri katika eneo la Badri, lakini Makoreshi hawakuja. Ndio maana ukisoma katika sira kuna eneo utaambiwa Al-Badrul Kubra, Badri kubwa, lakini hiyo Badri kubwa haikutokea. Sura yake ilikuwa ni hii, kuwa Makoreshi walimtishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutakuja, lakini hawakuja. Kwa hiyo suala la vita, mashekhe, si suala dogo, linahitaji uvumilivu. Ndio maana Mtume akawaambia maswahaba zake, fa idha laqitumuhum fasbiru, mkikutana na maadui zenu mwatakiwa msubiri kweli kweli, sababu kuna muda wewe hujui kupigana, mwenzako ana bonge la bisu, kwambia sogea sasa, sogea na wewe waitaka pepo, wafanyaje? Nasallallahu alaihi. Kwa hiyo sisi tumekuta dini yani imeshatimia, hakuna fujo. Lakini wale maswahaba walikula tabu sana kwa ajili ya hii dini. Walimuslimin, katika riwaya ya Muslim, mathalul mujahidi fi sabilillah, mfano wa yule mwenye kupigana katika njia ya Allah. Mtume asema hivyo, mfano wa yule mwenye kupigana katika njia ya Allah. Wallahu a'lam, na Allah ajua zaidi. Biman yujahidu fi sabili, nani anayepigana katika njia yake, Allah anajua zaidi. Wallahu a'lam, Allah anajua. Biman yujahidu, nani anayepigana fi sabilihi, katika njia yake. Mtume asema kamathali swaimi, ni mfano wa nani? Wa mfungaji. Alqaimi, tena mwenye kusimama usiku. Kamathali swaimi, ni mfano wa nani? Wa mfungaji. Alqaimi, aliyesimama usiku. Watawakkala Allahu, na amedhamini Allah subhanahu wa ta'ala, lilmujahidi, wa yule mwenye kupigana, fi sabilihi, katika njia yake. Watawakkala Allahu, na amedhamini Allah, lilmujahidi fi sabili, yule atakayepigana katika njia yake. In tawaffahu, ikiwa atamuua, atamchukua roho yake, an yudkhilahu aljanna, atamuingiza peponi, au yarji'ahu, au atamrejesha, saliman, akiwa salama, maa ajrin, akiwa na ujira wa thawabu, au ghanimatin, au akiwa na ghanima. Hiyo ni dhamana ambayo amechukua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anajua wewe bwana wapigana jihadi kwa ajili yangu, wewe muongo. Allah anajua kwa sababu yeye ni muttali'u ala sarairil ibad. Allah zile siri za waja yeye anazijua. Qul in tubdu, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Chochote utakachokificha na utakachodhihirisha basi Allah anakijua. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min maklum, hakuna mwenye kujeruhiwa. Ma min maklum, hakuna mwenye kujeruhiwa.
Yuklamu, akajeruhiwa, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa jaa yauma alqiyama, ila takuja siku ya Kiyama, wa kalmuhu, na lile jeraha lake, yadma, linatoa damu, yadma, linatoa damu. Atakuja siku ya Kiyama, wa kalmuhu, na jeraha lake, yadma, latoa damu. Allaunu launu dami, rangi ni rangi ya damu. Allaunu launu dami, ile rangi itakuwa ni rangi ya damu. Warihu rihul miski, ama harufu itakuwa ni harufu ya miski siku ya Kiyama, kwa wale watakaojeruhiwa katika fi sabilillah, katika njia ya nani? Ya Allah. Sio umejeruhiwa kwa sababu ya chakula, wagombania kidasi, mara ta kapigwa kiwiko. Si majeraha hayo, lakini jeraha ambalo ni fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wakatoa na majeraha kwa sababu ya wanawake, wapo hao watu, ndio mtu akamtia mwenzake alama ili amfundishe adabu. Sasa majeraha haya siku ya Kiyama ni majuto, kwa sababu mtasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtaulizwa kwamba hili jeraha umelitoa wapi? Maana Allah wakati anakuumba hilo jeraha ilikuwa halipo. Sasa siku hiyo utamueleza kwamba hilo jeraha umelipata pataje, kwa sababu ya Fatuma au kwa sababu ya nani? Naam. Kwa hiyo tuangalie haya maugomvi mengine yasiyokuwa na sababu, haya ni matatizo. Jeraha ambalo linapendeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lile jeraha fi sabilillah, litakuja latoa damu, lakini ile damu, ile rangi yake ni rangi ya damu, ila harufu ni miski. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadwatun fi sabilillah. Ghadwa tumesema nini? Kutoka asubuhi, au rauhatun, kutoka mchana katika njia ya Allah, mkaenda vitani asubuhi au mchana. Khairun, bora fanya hivyo, mimma talaat alayhi shamsu, mimma, kuliko vile ambavyo talaat alayhi, vimeangaziwa, ashamsu, na jua, wa gharabat, na jua likazama likavizamia vitu hivyo. Si bora kama kutoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Muslim. Wa an Anas ibn Malik qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadwatun fi sabilillah, kutoka asubuhi kwa ajili ya Allah, au rauha, au kutoka mchana kwa ajili ya Allah, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Akhrajahu al-Bukhari. Na kuna umuhimu wa Muislamu kuchangamka. Hapa Mtume ametaja nyakati asubuhi na rauha. Rauha ni wakati wa mchana, yani jua kali, unatoka unakwenda vitani asubuhi na kile kijibaridi, watoka waenda vitani. Ndio Muislamu anatakiwa kuwa hivyo. Yaani Muislamu asiwe anatanguliza usingizi mbele kuliko kujenga nini? Taifa. Kwa maswahaba kipindi chao ilikuwa hizi nyakati ni muhimu kwao katika kujenga taifa, muhimu sana. Ni Waislamu wa kipindi hicho si wazembe. Naweza nikasema Waislamu wa zama hizi Wako na uzembe baadhi yao, sawa. Kuna Waislamu wako na nini? Na uzembe, yani mtu yupo yupo tu, hata dini yake pia hataki kusoma, yupo yupo tu. Kwa hiyo haya majukumu walioyafanya maswahaba, kama tungepewa sisi, wallahi kwa hali yetu hii tusingeweza, kwa sababu hatujiwezi, ni watu dhaifu mno, tunaendeshwa na vitu vidogo vidogo. Yani leo mwanaume anaogopa nyoka, Anaogopa nyoka. Tena kuna mwingine ukimtajia nyoka asisimka kabisa kwa namna alivyokuwa muoga. Maswahaba hawakuwa hivyo, hawakuwa hivyo. Na kuna baadhi ya vitabu tukisoma vya tarehe Waislamu walivyopambana, kuna ngome moja Waislamu walitakiwa kwenda kuifungua, lakini sasa hiyo ngome yani ni kwamba ilikuwa hawawezi kwenda ila kupitia bahari, na bahari yenyewe kwa sababu ilikuwa ni kisiwa, yani ile ngome ilikuwa ipo karibu na bahari, kwa hiyo hawawezi kuingia kupitia milango ya ile ngome, wataonekana. Wanatakiwa waingie kupitia njia za uwani. Wanafanyaje? Kwa hiyo wakaambiwa sasa, kilichobakia tuogelee. Kule chini katika bahari kuna mabomba. Kama mnavyojua hapa Tanga kuna bomba kubwa la mavi, yani mavi yote ya mkoa. Kuna bomba kubwa ambalo limepita kule Maweni kule mpaka likatokea Raskazoni kule. Ile bomba ni kubwa, yani una uwezo wa kutembea, limetokea baharini. Kwa hiyo ukifanya nini, kinyesi chako kinapelekwa wapi? Raskazoni. Sasa maswahaba ili waingie kule chini katika ile ngome, kuna yale mabomba ambayo yameingia mpaka katika bahari. Watu wakaambiwa tuogelee, tuingie. Kwa hiyo watu wakaingia, wakaogelea, wakaingia katika yale mabomba kule ndani mpaka wakafanikiwa kuingia katika hizo ngome. Leo wewe tukienda pale bichi hapo, kutoka hapa nilipo mpaka pale kwenye dirisha, huwezi, yaani sawa na jiwe ukilitia twa mpaka chini, hautaki kufanya hivyo. Alhamdulillah, sisi hapa chuo chetu kipo karibu na bahari, yaani waweza siku moja moja ukaenda kwamba nijifundishe kuogelea. Dharura zipo nyingi, dharura zipo nyingi Sheikh. Kuna mtu mmoja yuko mwanafunzi, ile bahari ina tabia ya kujaa na ina tabia ya kuondoka. Sasa yeye aliona maji yako mbali kule, kaenda. Baadaye yale maji yakaanza kurudi, anajiangalia hivi, anaona bahari ile kule kule alikotoka kule, sasa ndio kuna mawimbi. Anafanyaje sasa? Alikuwa kwenye vile vingalawa vile na vimefungwa, hawezi kufika kule. Kwa hiyo ikabidi ajitupe. Alipojitupa anashangaa anaenda chini. Sasa ikabidi awe anaruka, anaruka juu, msaada, anazama chini, anarudi tena, msaada, anarudi chini, mpaka wakaja watu wakamuokoa. Tokea siku hiyo akasema mimi na bichi basi. Lakini mtu anatakiwa aende akajifunze. Sio lazima kwamba eti uende kule mbele ukaoge. Anza kidogo kidogo, anza maji ya magoti hapa kidogo, sogea mpaka kwenye kiuno, hivyo hivyo mpaka kwenye kifua, mpaka kwenye shingo, mpaka unafunikwa hapa. Yaani wachukua mazoezi. Lakini kukaa tu kizembezembe hivi, vitambi vinawatoka, hamfanyi nini? Hii swala shehe halipendezi kwa vijana wa Kiislamu, halipendezi kabisa.
Ukiwatazama watu kama vile wana pesa kwa sababu ya vitambi, kumbe hawana kitu maskini. Kwa hiyo tujitahidi mashehe, tuwe ni mfano wa maswahaba. Mtume anasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if. Wa an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala, nasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Hunaini, kwenda Hunaini. Wa dhakara kiswa, kisha Abu Qatada akataja kisa cha wapi? Cha Hunaini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema man qatala qatilan, yule atakayemuua qatila la adui yake. Man qatala qatila, qatila ni yule adui yako. Mtume awaambia maswahaba, man qatala, yule atakayemuua qatilan, yule adui, lahu alayhi bayina, ana yeye ushahidi. Lahu alayhi bayina, ana nini? Ushahidi kwamba mimi ndio nimemua huyu adui. Falahu salabu, Mtume asema ana yeye vile vitu vyake. Falahu, ana yeye salabuhu, nini? Vitu vyake. Yani umemuua adui katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vile vitu vyake alivyonavyo, kama ni silaha, kama ni mavazi ya kivita, kama ni farasi, kama ni ngamia, ni vyako, unachukua. Qalaha thalatha, ameyasema haya maneno mara ngapi? Mara tatu. Na Mtume aliyasema haya maneno kuwashajihisha maswahaba sallallahu alaihi wasallam. Ikawa sasa maswahaba wameingiwa na moto, mtu anaua watu watano, watu sita, watu saba na kuendelea.